Mpenzi mtazamaji, nakukaribisha katika kipindi kizuri cha Amsha Afya, na katika kipindi hiki utakuwa nami mtangazaji wako Jane Marembo nikikuletea vipindi bora kabisa vya afya, na vipindi vyetu vitajikita zaidi kuelezea afya ya mwili, afya na jamii, pamoja na afya na mazingira. Karibu sana uweze kufahamu mengi juu ya hayo. Niko na mtaalamu, yeye atajitambulisha anaitwa nani na ana jambo gani la muhimu ambalo ametuandalia katika siku ya leo. Karibu.
Mimi naitwa Profesa Harun Nyagori. Mimi ni daktari bingwa mshauri mwandamizi wa magonjwa ya ndani na maradhi ya moyo. Kwa hiyo tutakuwa na vipindi vyetu vya afya katika mfululizo ambao tutawaelezea baadaye kwa kila siku. Kwa hiyo ndiyo maana ya msingi ya kuendesha vipindi vyetu vitakazoendelea.
Sasa umesema ni daktari ambaye unajihusisha na magonjwa ya ndani.
Ndiyo.
Haya magonjwa ya ndani ni magonjwa ya namna gani?
Okay, magonjwa ya ndani, maana yake tunasema magonjwa ya ndani kitaalamu tunaita ni internal medicine. Ni magonjwa ambayo yasiyoweza kufahamika kwa urahisi. Ndio maana ya dhana ile maneno magonjwa ya ndani. Na magonjwa ya ndani yanaweza kuwa ni magonjwa ya kuambukiza au magonjwa yasiyoambukiza. Kwa maana kwamba yale magonjwa ambayo yanahitaji aidha kuyafahamu kwa elimu au kuyafahamu kwa kutumia vipaji mbalimbali, kwa maana ya kutumia vifaa vya kugundua ugonjwa, na hasa wakati fulani tunahitaji kuwa na vifaa vya kujua magonjwa ya ndani. Kwa hiyo mimi nitajikita sana kuzungumzia magonjwa ya ndani, na yako mengi. Ukichukua 80% ya magonjwa duniani ni magonjwa ya ndani. Ukisikia mtu anaumwa maradhi ya moyo, maradhi ya figo, matatizo ya maini, matatizo ya maambukizi, yote ni magonjwa ya ndani.
Je, haya magonjwa ya ndani yapo kwenye mgawanyiko na mnayatambuaje yani?
Kama anavyokuambia ndugu mtangazaji au msikilizaji unanisikiliza hapa, magonjwa ya ndani yamegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kuna magonjwa ya kuambukiza na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa kitaalamu magonjwa ya kuambukiza tunaita communicable disease au infectious disease, na magonjwa yasiyoambukiza tunaita non-communicable disease au non-infectious disease. Sasa tuanze na magonjwa ya kuambukiza. Magonjwa ya kuambukiza yanaweza yakasababishwa na vitu vifuatavyo. Mara nyingi inasababishwa na viumbe ambavyo ni wadudu, mimea na wanyama. Na haya magonjwa ya kuambukiza yanaweza kutokana na aina ya virusi, yakatokana na aina fulani ya bakteria, yakatokana na aina fulani ya fungus au protozoa au parasite. Kwa mfano, minyoo ni parasite, malaria ni parasite. Kwa hiyo ukienda kwenye hilo group kuna wadudu wengi sana. Kuna magonjwa haya yako mengi. Kwa mfano magonjwa ya kipindupindu, magonjwa ya kuharisha, magonjwa ya malaria, magonjwa ya kifua kikuu, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya zinaa, magonjwa ya kugusana, magonjwa ya ngozi. Haya magonjwa mengi yametokana na magonjwa ya kuambukiza. Lakini pia magonjwa haya yanaweza kaingia kwa njia mbalimbali. Kuna njia mbalimbali ambazo zinaweza kufanya magonjwa yakaingia yakaambukiza. Moja ni njia ya hewa, mbili ni njia ya kugusana, tatu ni njia ya kula kitu vichafu. Tunaamini kwamba unapopata maradhi ya kuharisha na kutapika ni kwamba umekula kinyesi, umekula mavi, umekula chakula kichafu. Kwa hiyo unaweza kupatikana pia magonjwa haya kwa njia ya kugusana na vitu vichafu vichafu, kuhama mazingira fulani kwenda mazingira mengine. Haya unapata magonjwa ya kuambukiza. Sasa magonjwa yasiyoambukiza ni magonjwa gani? Magonjwa yasiyoambukiza ni yale magonjwa ambayo mtu anakuwa nayo pasipotarajia. Kwa mfano, magonjwa ya kuzaliwa nayo, congenital abnormalities. Na magonjwa ya kuzaliwa nayo yanaweza kuwa katika makundi mawili. Moja, akana matatizo ya maumbile, au la pili akana matatizo ya viasilia au vinasaba, tunaita genetic disorder. Kwa mfano magonjwa, kwa mfano tunapozungumza magonjwa kwa mfano haya ya kifafa, yale magonjwa ni nani communicable, ni magonjwa yasiyoambukiza, lakini mtu anaweza kuzaliwa nayo. Kwa hiyo utindio wa ubongo, kuna magonjwa yanazaliwa mtu anakuwa na tatizo la akili, inatokana na masuala fulani ya kurithi. Sasa yale magonjwa tunaita non-communicable disease, magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa yasiyoambukiza ni yale magonjwa ambayo hayawezi kuambukiza kutoka kwa mwanadamu kwenda kwa binadamu, au kutoka kwa binadamu kwenda kwa mwanadamu, au kutoka kwa mdudu kwenda kwa binadamu. Yaani hakuna uwezo wa kuambukizana. Sasa Haya magonjwa yasiyoambukiza unaweza kawa unazungumza kwamba kutoambukizwa kutoka kwa mtu na mtu, lakini hata mdudu hawezi kuambukiza. Ndio inaitwa magonjwa yasiyoambukiza, non-communicable disease. Lakini kwa 70% ya magonjwa mengi sasa hivi duniani yanayoongoza kuua ni magonjwa yasiyoambukiza. Sasa magonjwa yasiyoambukiza ni magonjwa aina gani? Kwa mfano ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa kansa ya ini, saratani, magonjwa kwa mfano ya moyo, mishipa ya moyo, shinikizo la damu, kiharusi, stroke, rheumatism, magonjwa ya yabisi, ya mifupa. Haya ni magonjwa yasiyoambukiza. Sasa magonjwa yasiyoambukiza yanapatikanaje? Kuna njia mbili ya kupatikana. Njia ya kwanza yanaweza kawa congenital, yani magonjwa ya kuzaliwa nayo. Na haya kuzaliwa nayo ni yale ambayo wanarithi. Yani kwa mfano baba na mama wamekutana katika vinasaba tofauti, tunaita genetic incompatibility. Kwa hiyo anaenda kutengeneza kiumbe ambacho kina tatizo. Kwa mtoto akazaliwa na tatizo la ugonjwa usioambukiza. Kwa mfano kifafa, kwa mfano saratani ya damu, kuzaliwa na maumbile tofauti, vitu kama hivyo. Lakini la pili, yanaweza katokana na mazingira ya hali ya hewa. Yaani mtu anatoka hapa anaenda sehemu nyingine, mazingira yanambadilisha kupata magonjwa yasiyoambukiza. Kwa mfano haya allergy na vitu kama hivyo. Na mengine yanaweza kutokana na chemical au sumu. Hewa mtu anayovuta au wakati fulani mazingira anayoishi, kiwandani, kwenye gesi, mitambo. Kemikali inategemeana, inaweza ni sigara, tumbaku, cocaine au heroin. Na magonjwa mengine, mambo mengine yanatokana na mionzi mikali. Kwa hiyo hawa watu wanapata magonjwa yasiyoambukiza. Na magonjwa yasiyoambukiza kama unavyojua yana changamoto kwa sababu madhara yake yanakuwa ni makubwa zaidi.
Asante sana. Naona umeelezea vizuri kiasi kwamba tumeelewa haya magonjwa ya ndani ni magonjwa gani na mgawanyiko wake pia. Sasa ningependa kufahamu kwa hapa nchini kwetu Tanzania ni magonjwa gani ambayo yamekithiri sana?
Ndio. Oh, kwa sasa sisi hapa tutazungumza magonjwa yote kwa sababu sisi tuna bahati mbaya. Tunazungumza bara la Sahara, continent ya Sahara, manake Afrika. Sisi tunapata magonjwa yote. Magonjwa ya kuambukiza na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo sisi tuwezi kuzungumza magonjwa yote kwa sababu unapozungumza magonjwa yako zaidi ya 600. Lakini tutajikita tu yale magonjwa ambayo ni ya muhimu Tanzania ambayo mengi tunayapata. Kwa mfano malaria tutazungumza, tutazungumza ugonjwa wa sukari, tutazungumza homa ya ini, tutazungumza ugonjwa wa typhoid au homa ya tumbo, tutazungumza magonjwa ya zinaa kama kaswende, gonorea, tutazungumza masuala ya matatizo ya moyo kama shinikizo la moyo, kuungua kwa moyo, tutazungumza saratani, tutazungumza matatizo ya ubongo, kupooza kwa ubongo, kiharusi, tutazungumza matatizo ya uzazi, tutazungumza masuala ya homoni, vichocheo mbalimbali, tutazungumza masuala mengine ya sumu ya mwili. Kwa hiyo tuna vitu ambavyo tutavigusa, hasa magonjwa pia ya kuambukiza na magonjwa yasiyoambukiza. Sio kwa yote, lakini yale ya muhimu ambayo Watanzania wanakuwa wanahusika nayo. Kwa hiyo tutatoa wito kwamba kila msikilizaji awe anafuatilia vipindi vyetu hivi vya Amsha Afya. Wawe wanafuatilia kwa sababu tulikuwa tunatoa hivi vipindi kwa kufuata series, mpangilio. Kwa hiyo mpangilio wa leo unafuata na kesho. Kwa hiyo watu wanatakiwa wasikilize kwa makini ili mtu asiruke ile somo. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, tutatoa yote ya muhimu ya Tanzania yanayohusu. Ujumbe wetu wa afya leo, nawa mikono. Nawa mikono kabla chakula. Nawa mikono baada ya chakula. Nawa mikono unapoenda kwenye haja. Nawa mikono baada ya kushikana na watu. Nawa mikono baada ya kusalimiana na watu. Nawa mikono. Ujumbe wa leo, nawa mikono. Andika swali lako bila kutaja jina ili tuweze kujibu swali kwa kukusaidia. Na maswali haya tuma kwa ujumbe wa message. Namba ni 0754 20 95 77. Narudia tena 0754 20 95 77. Nitasikiliza swali lako, nitalisoma na nitakujibu kwa ufasaha. Endelea kusikiliza na kuangalia televisheni yetu juu ya afya yako. Asante.